Tusikilizane kwa makini.
Utakapofika miaka 50
Ninaomba tuwe na uangalizi mzuri kwa watu ambao tumekuja nao.
na maanisha nini? Kwamba kama ukuangalia afya yako ukiwa na umri kama yule kijana pale,
Kama umekuja na mzee, hakikisha unakuwa naye karibu kwa kila ngazi ambayo anapitia mpaka mwisho.
ni kweli utakapofika mzee utakuta haya magonjwa, lakini hayajakuanza ukiwa na miaka 50, hayajakuanza ukiwa na miaka 60, yamekuanza kwa sababu ya matayarisho mabaya ya afya yako ulipokuwa na miaka 20.
Kama umekuja na mtoto yuko chini ya uangalizi wako, hakikisha hatua moja hadi nyingine unakuja naye. Mpaka imefika jana jioni, tulikuwa na lundo la watoto ambao wamewapoteza wazazi na waangalizi wao wa karibu.
Upande wa pili, kwa nini unaona vijana sasa hivi tunaona hapa, nimeona kijana mmoja pale ana miaka 16 ana tatizo la kisukari, ana miaka 20 ana matatizo ya pressure na kila kitu.
Sasa ili kuepukana na hali hii, hakikisha unayekuja naye unaambatana naye mwanzo hadi mwisho. Tafadhali tunaomba sana tuje.
Ni moja ya sababu kubwa ni vyakula tunavyokula, kwa sababu niliwahi kugusia huko nyuma kwenye mahojiano mengine ya afya. Kuna magonjwa ambayo zamani ilikuwa nikiona figo la kutafuta maisha, kutafuta pesa, lakini itakuwa na faida gani kwamba ukishafika miaka 50 wewe Jumatatu huko hospitali, Jumatano huko hospitali, ile akiba yote sasa unaenda kufanya tiba, ile akiba yote sasa unasubiria kambi uje upate matibabu. Na ni kitu ambacho una nafasi kubwa sana kubadilika, sio uiweke kama New Year resolution, yani nitakachokifanya Januari 2025. Kwa nini usianze leo ukaangalia afya yako? Tumemaliza jamani?
Mheshimiwa, mimi na swala muhimu mheshimiwa.
Ndio.
Swala langu ni kwamba kuna sasa hivi matatizo kubwa sana ya figo, wanafanya dialysis.
Wewe unafanya dialysis?
Wanafanya dialysis, hapana, wanafanya dialysis. Lakini mtu hana uwezo na anafanya mara tatu kwa wiki. Sasa hii dialysis ni mwendelevu, sio kama inaweza kukata. Solution yake ni kupandikiza figo. Figo kupandikiza ni wanasema kuna wagonjwa ambao sisi tunahudumia, unatakiwa milioni 45. Sasa mtu hana uwezo huo, na hiyo dialysis pia mara tatu hawezi. What do you suggest? Oh, how can you give us idea? Tuwasaidie namna gani?
Jamani, nimesikia swali la mzee. Sasa naomba mzee wangu nitalijibu kwa aina mbili.
Ndio mheshimiwa.
Moja, wewe na mimi tuna nafasi kubwa kabisa ya kukinga tusifikie hatua ya kusafishwa figo. Nimezungumzia kuhusu uzito mkubwa hapa, nimezungumzia wale wenye matatizo ya presha kutumia dawa zao kiusahihi na kuendelea na hayo mambo mengine, mazoezi, kula chakula kilichokuwa sahihi, na ninapozungumzia chakula kilichokuwa sahihi ni kuepuka kabisa, sio kupunguza, kuepuka kabisa vyakula vyenye sukari, vyakula vya kusindika na kupunguza ulaji wa wanga. Ni kweli umesema kwamba kuna wagonjwa au na wagonjwa unawasaidia wanasafishwa figo mara tatu kwa wiki na ni gharama kubwa, ni jambo la kweli. Lakini labda nilitolee maelezo mawili matatu. Moja, wengi wao wagonjwa, dialysis sio tiba. Nataka ili ulielewe vizuri. Dialysis ni daraja wewe kwenda kupandikizwa figo kwa wagonjwa wengi, sisemi wote. Na kwa sera tulizokuwa nazo nchini sasa hivi ambazo mimi nazisapoti sana, huyo anayekupa figo lazima awe ndugu yako, ndugu yako wa damu, sio rafiki, sio tuliwahi kula yamini pamoja, tulisoma darasa moja, hapana. Na hii serikali inajaribu kuepuka biashara ya figo. Vinginevyo mtaenda kutafuta mtu ambaye uwezo wake sio mkubwa, watu wanunue figo. La pili, umelizungumzia gharama ya kupandikiza figo. Ni kweli hiyo gharama ipo, lakini niliseme kwa utaratibu wa hospitali zetu za serikali ambazo mimi naongoza hii hospitali kubwa zaidi ya hospitali ya taifa Muhimbili, kuna malipo ya aina nne kwenye hospitali zetu. Sasa nizungumzie pale sisi tunapandikiza figo Muhimbili wagonjwa wengi zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote.
Sasa Tunaomba tusikilize matangazo haya. Tunaomba msogee nyuma, msiguse hii kamba. Tunaomba msogee nyuma, msiguse hii kamba. Vinginevyo tutaanza kuita watu wa nyuma.
Kwa hiyo njia ya
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.